Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach, na karibu kwenye darasa la leo. Na leo tunaenda kuangalia kwa nini ex wako anapokuacha anajifanya mkimya, muuaji, mbishi na asiye na moyo. Sasa inawezekana unashangaa kwamba mlikuwa sawa wapenzi mwanzoni, mlikuwa mnaongea vizuri, mnafurahi, lakini unashangaa tu unapoachana na mtu, basi yule mtu ambaye unaachana naye aidha ametoka ameondoka, basi anageuka kabisa, anakuwa mkimya, yani hataki kabisa kupokea simu yako, hataki kabisa kuwasiliana na wewe, na anakukatia kabisa kila kitu. Lakini pia unashangaa ni muuaji, ni mbishi na hataki kabisa kusikiliza kitu kinachokuuma, kinachokuathiri na maisha yako kwa ujumla, hata kama uanze kutapatapa, kugaragara na uoneshe kabisa umekata tamaa, hata kuonea huruma wala kusema oh, ngoja huyu ni msamehe au nifanye. Kwa nini? Sasa leo tumekuja na kwa nini hizo tano au sababu tano kwa nini ex wako huwa anafanya hivyo. Kitu cha kwanza au sababu ya kwanza ni kwamba anakuwa tayari na majadiliano kichwani mwake kwamba kabla ya kuachana na wewe anakuwa ameshamaliza yeye, anakuwa ameshajadili kwamba huyu lazima nimwache, huyu kwa sababu ya kosa moja mbili. Kwa hiyo anakuwa ameshapanga. Kwa hiyo anapokuacha yeye hawezi akaumia, kwa sababu ni kitu ambacho unakuta amekipanga kwa muda mrefu. Labda ametumia mwezi mzima, ametumia wiki tatu, ametumia wiki mbili akiwa analenga, hivi huyu kwanza ananitesa hivi, huyu ananifanyia moja mbili tatu, huyu hanisikilizi, huyu hanijali, huyu tulipanga hichi akakikiuka akafanya mambo yake, sasa cha kufanya ni mkomeshe hivi. Kwa akikuacha au akiondoka hawezi akaumia kwa jambo lolote, hawezi akakuwazia kwa jambo lolote, kwa sababu ni kitu ambacho ameshakipanga. Lakini kwako wewe sasa kinatokea cha ghafla, ndio maana kinakuumiza. Lakini jambo la pili ni kwamba ex wako anakuwa anahisi kwamba wewe ndio kizuizi kikubwa cha kupata furaha anayohitaji hapa duniani. Inapotokea mkaingia kwenye ugomvi, mkawa hamna maelewano ndani ya familia, ina maana mnapochukua jukumu la kuachana au la kutengana, basi yule anayekuacha au anayeondoka kutoka kwako, ina maana yeye anakuwa kichwani mwake ameshajadili na ameshakupachika makosa kibao. Hata kama ulifanya kosa moja, aidha la kutomsikiliza au la kuchepuka, basi ataanza kusema huyu ni muuaji, huyu kwanza alifanya. Kwa hiyo atakusanya makosa yote yote, atakupachika na atatengeneza sababu ambayo ni halisi ya kukuacha. Kwa hiyo kumbe unashangaa anapokuacha anahisi sasa anaenda kupata furaha na wewe ulikuwa ni kizuizi cha furaha yake. Lakini jambo la tatu au sababu ya tatu ambayo ex wako anapokuacha kwa nini anakuwa mkimya, muuaji, mbishi na asiye na moyo juu yako kabisa, kwa sababu ex wako anakuwa hataki kujua kinachokuumiza. Yaani anapokuacha yeye anakuwa anaangalia upande wake, anakuwa tuseme kama narcissist, anajipendelea yeye, anaona mimi bana, huyu alinifanyia moja mbili tatu, na unapoumia yeye kwake ni furaha, kwa sababu ni kama analipa kisasi, ni kama na wewe upitie maumivu ambayo ulimpitishia. Kwa hiyo ndio maana hataweza akajali. Umpigie simu, mara unalia, mara unamuomba, oh nisamehe, mara nimeshajuta, sitorudia tena. Yaani unachokifanya hapo ni kama unajivua nguo, unajishusha thamani, na anakuona sasa, anakucheka zaidi, na anaona sasa huyu nimemweza. Kwa hiyo ina maana unapoachana, acha kujiiliza, acha kubembeleza sana, acha kumshawishi sana, kwa sababu hiyo utakuwa unampa furaha na anahisi kwamba sasa na wewe ngoja upate. Lakini jambo la nne au sababu ya nne kwa nini ex wako anakuwa mkimya na muuaji na mbishi pale mnapoachana ni kwa sababu ex wako sio mvumilivu wa pale mvuto wako unapopotea. Kumbuka asilimia kubwa sana na namba moja ya sababu ambayo huwa inachangia wanandoa wengi kuachana sana sana ni kupoteza mvuto. Unaweza upoteze mvuto kivipi? Kwanza iwezekane ni kupitia maongezi yako, kupitia maneno yako, kupitia matendo yako, ni kupitia tabia zako. Iwezekana tabia zako unazozileta sio nzuri, jinsi unavyosave hela sio, jinsi unavyojituma sio, jinsi unavyohudumia sio. Kwa hiyo sasa ex wako anaamua kuacha. Kwa hiyo unapoona tu umepoteza mvuto, na maana ex wako aweza akavumilia kwa sababu anahisi kuna fursa sehemu nyingine, au akapumzike na akaendelee na maisha yake kuliko kukaa na mtu ambaye hana mvuto, kukaa na mtu ambaye ni mzigo kwake, kukaa na mtu ambaye anamnyima furaha na amani. Lakini jambo la tano na la mwisho, kwa nini ex wako anakuwa mkimya, anakuwa mbishi na anakuwa muuaji pale mnapoachana? Unashangaa ex wako anakuwa anajiona yuko sahihi 100% kwa maamuzi yote anayoyachukua. Kwa Ule uamuzi wa kuacha akaondoka, kwanza anahisi 100% alikuwa na haki ya kuacha. Kwa hiyo kwa sababu anakuwa amesha generate zile tabia zote, ana generate yale mambo yote aliyoyapitia kwenye mahusiano, ana generate kila chochote ulichokuwa unamfanyia kibaya. Kwa hiyo kila chochote kibaya ambacho uliwahi kumfanyia hata kipindi mnaanzisha tu mahusiano, atakitengeneza, atakiweka kwenye list ya vichochezi vya na yale maamuzi yake ambayo amekuja kuyachukua baadaye. Kwa hiyo ndio maana sasa nakushauri, inapotokea ex wako akakuacha akaondoka, relax kwanza, chill kwanza, usipressurize, usiwe na pressure juu, kwa sababu pressure kadri inavyozidi kuongezeka ya kumwaza, kumfikiria na kumsumbua, ndo unazidi kumweka mbali, na possibility ya kuja kumrudisha kwenye maisha yako itakuwa ni ngumu, kwa sababu kitu huwa kinaongezeka thamani pale kinapokuwa mbali, lakini kadri unavyozidi kukiweka karibu na kilazimisha, kitapoteza ile thamani na hakitoweza kukumisi. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Ningependa uweze kuzingatia haya ya juu vizuri, yafanyie kazi. Hakika ndoa yako itakuwa salama, na yule ex wako unayohitaji kumrejesha kwenye maisha yako basi itakuwa ni rahisi, hata kama amenuna, amekasirika, amevimba, hataki kukusikiliza. Apply no contact rule, mweke mbali kwa muda, yeye mwenyewe atakumisi na atakuja kwako. See you on the next lesson. Don't forget to subscribe. Thank you.